Poa.
Mwanangu yule mama anaupiga mwingi mwanangu.
Ah, mimi nakubali.
Au unaonaje? Eh?
Mimi nakubali.
Unakubali?
Anaupiga mwingi.
We.
Yeah.
Heri mwanangu, mama anasambaza kama kidume vile. Pati picha. Tanzania imekuwa kama Ulaya mwanangu. New York City. Eh?
Hata kwani wewe ndio unajua leo?
Najua leo nini? Huyu mama kapiga mwingi.
Ndio hivyo.
Eh, unaona daraja pale?
Eh.
Raia mwangu anapita kwa mguu, saizi feri zimepigwa doro.
Hapo ile daraja mimi mwenyewe nalikubali kichizi.
We. Ukitoka shamba
Nikitoka shamba kama kawaida, nikishapiga zangu msosi, nimetulia pale maskani, sina pa kwenda nini. Nenda ku relax kule kwanza.
unaenda kuchili.
Nenda kujimwaga kwanza, natulia zangu pale, navutavuta upepo.
Ai!
Unaelewa? Ndio hivyo babu.
Sikia nikwambie, 2025 tunampa.
Eh.
Amepiga mwingi.
Ile shida amebana sana hela na yeye tatizo lake kwani
We, usiseme hivyo mwanangu. Mbona mpungo umemwagwa?
umwago wapi?
Eh, hujaona?
Yaani mimi namkubali ila kwenye hela.
Eh.
Kwenye hela babu yaani ametushusha kinoma.
Hapana, usiseme hivyo mwanangu.
Wewe sasa hivi
Kamwaga mpunga wa kutosha. Hafu nikwambie kitu mwanangu. Mwanangu alimwaga mkoani mapesa ya kutosha. Hafu unasema pesa hamna. Wewe utakuwa kichaa.
sasa huku kwetu maisha magumu. Unajua mwanangu, si hatuna elimu wakulima. Sasa ukulima mama anajua wakulima ilikuwa kwenye enzi zile za dingi.
Haya, nisubiri muda si mrefu.
Babu we, yani
Yeah.
niaje msera?
Upo.
Sio kamba.
Fresh.
Maelekezo. Karibu kijiweni mwanangu hapo. Tumeelewa huu tumechini wale. Pesa yake nini?
Wewe mazi unamwonaje kwenye swala la hela?
Yupo gudi tu kama kawaida.
Mimi nimwambia sema nini?
Mimi naongea na wana CCM hapa hamna
Kwa nini?
Sikiliza, hiyo mada tuipige chini mwanangu, sawa?
hapa hamna kitu.
Wasikia? Mimi na kipengele. Sawa?
Kipengele gani?
Tunajua babu umri umeenda na mambo ndo hayo, uzee kipara ndo hiki mwanangu, hata hizi solar system inasoma hapa. Sawa eh? Sasa kuna yule binti wa pale nani? Pale kwa mzee Haruna pale. Sawa? Yule binti msukuma yule.
Yule nani?
Kipepeo yule.
Ah, yule kipepeo sio.
Wewe si unampata?
Yule demu wako sio.
Yule binti bwana nataka nioe na sasa hivi kishafikia hatua za uchumba. Umeona? Kishafikia hatua za uchumba. Sasa inabidi nimchukue yule mtoto.
Sawa. Ila sio mbaya, amefanya maamuzi mazuri kwa sababu tumeishi muda mrefu mwanangu.
Lakini sasa kipengele kinakujaje?
Yeah.
Watoto wa tauni, wasukuma wa tauni bora yani ningeenda sijui wapi huko Sengerema huko. Nikachukua watoto wa Sengerema kidogo wanaheshima. Lakini watoto wa tauni mwanangu. Yaani akili moja kwenye video, akili moja ndani. Sawa? Mguu moja nje, mguu moja ndani.
Unamaanisha nini?
Unatoka anatoka.
Unamaanisha nini?
Unaingia anaingia.
Kwa hiyo unamaanisha nini unaposema hivi?
Unachati anachati. Amna.
Hilo wazo lako.
Sawa. Sasa nilikuwa nasemaje? Nianze kumchunguza huyo binti mdogo mdogo kabla sijamweka ndani. Au mnasemaje?
Wewe kama una mashaka hapo sio mbaya kumchunguza.
Sasa tumia njia gani kumchunguza wakati binti mwenyewe uko kwao na mpaka sasa bado sijamsogeza?
Awe sikia. Sisi hapa si machizi zako.
Sawa.
Si machizi wako sisi.
Haina shida.
Tunatuamini au hautuamini?
Ndio.
Hatuna usinichi au vipi?
Nawaamini mwanangu. Nawaamini mwanangu.
Poa, angalia huyu jamaa huyu anaweza kawa ni huyu jamaa ni mwaminifu, mimi namuelewa tatizo lake. Au vipi?
Huyu sawa, naelewa.
Eh. Wewe kama vipi? Fanya hivyo, mwachia.
Wakoni shilingi ngapi? Koni shilingi ngapi babu?
200.
Oh, una 200 hapo?
Hamna kila kitu.
Watuchukua hata koni mwanangu, hata koni moja. Kwa mwanangu tugee koni hapo chapu chapu, mada inaendelea hapo. Unaona? Yule dem bana.
Wewe sikia. Wewe fanya maongezi jamaa huyu hapa, kama vipi mwachie namba ya wife mtarajiwa huyo.
Walete kwanza tuchukue koni. Oh, sinachukua moja mimi muongeaji. Oh, tugee koni moja hapo. Mimi nakutoa namba, sawa? Sawa.
Leta hapa mimi nishaki kwanza namba yake nimeikariri, tulia. Hii hapa.
Ah, koni mwanangu. Hapo fresh mwanangu.
Hii hapa. Hii hapa namba yake save sasa. Alafu save wewe save tu save
Jina
Wewe andika unavyojua bwana.
save. Wewe save save save.
Da mwamba.
Wewe fanya kumchunguza.
Chukua koni mwanangu, chukua koni.
wanaanza lini?
Wafanye chapu mwanangu. Wewe anza muda wote. Sawa mwanangu.
Kila kitu fresh, usijali au sio?
Mweke bayana ili tujue, msije mwisho wa siku mwanangu, kumbe nimeoa kigagula nikaweka ndani. Nakuja na watimua. Chukua mwanangu mzigo, chukua mzigo.
Wote.
Haina shida. Ah, poa mwanangu. Sasa inabidi Tuachane kiaina au vipi?
Mimi namba nishamwachia. Kwa hiyo sikia kwanza. Mimi nawahi maskani kule, si unajua tena nini? Maskani kule familia ni kubwa, hapo
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea tu maeneo hapo.
nikichelewa.
Kacheki cheki misha, si unaelewa tena?
Haina shida, mimi niko hapa napunga punga upepo mwanangu.
Hamna shida, au legeza.
Haina shida. Oa mzee, wewe wae msosi mwanangu, mimi nishapiga.
Haina noma mwanangu.
Yaani mimi ndo msosi wangu mwanangu.
Kwa kweli kweli. Haina noma basi. Bye.
Haina shida mwanangu, what's up maniga? Wape nao majirani. Mwanangu, umefikia hapo kwenye ile issue?
Ya yule demu mgumu sana, yani pale gonga mwamba janja.
Umegonga mwamba? Kwa hiyo mtoto babu ananielewa.
Kweli kinyama.
Sasa fanya kitu kimoja. Utakuja pale maskani mwanangu.
Muda gani?
Eh? Muda gani? Utakuja mida ya saa 6. Sawa? Yule jamaa bwana nimemuita. Nimwambia aje maskani. Inabidi tumsubiri hapa.
Kwa nani hapo? Ushampigia simu unasema.
Nimwambia aje. Unajua
Ah, oh toba. Nikavunja mgongo. Unajua tena siku hizi vijana wa
sasa saa 11 tumemwambia aje saa 6 mpaka sasa hajatokea.
huyu jamaa na mimi siku hizi kwanza kashaanza kuniboa sasa. Mimi sielewi hata pigo zake anaonyesha pigo gani.
Huyu mwamba naye kachelewa kuja.
Mimi hata sielewi.
Ya washikaji.
Mwanangu ongelee mwanangu, sasa tumefika.
Mbona unapotea sana babu? Shida nini?
Mimi nipo tu.
Eh?
Mimi nipo.
Ah, mangu huonekani ujue.
Yaani nimejificha hapa.
Kwa sisi hebu kwanza tuambie vipi kuhusu shemeji yetu yule, umefikisha wapi?
Umefikia wapi?
Yule demu haeleweki bro.
Ah, hebu sikia. Hebu kwanza fanya tumpigie mtoto tusikie. Umefikia wapi?
Mpigie shemeji yako mwanangu, umefikia tu wapi?
Pigie kwanza hapa tusikie.
Sije ukatupia mwanangu jamaa.
Sasa wewe unaelewa tena vijana hao kwenye mboga siku hizi hatuwaamini.
Siwezi bro.
Haina shida.
Unaweza ukala hata kitu.
Okay, twende.
Hebu weka loud. Weka loud speaker. Naita. Sawa.
Weka loud speaker.
Hello.
Hello?
Mambo.
Safi vipi?
Mzima.
Sana za kwako.
Fresh tu.
Shida yako nini tena?
Upate sasa hivi.
Nyumbani.
Mbona nimekuwa mkali kabla hata.
Sema shida yako, nina mambo mengi ya kufanya sasa hivi.
Unaona mimi kupigia simu nakosea.
Sana.
Kwa nini?
Kwa sababu nishakueleza mara kibao, mimi ni mchumba wa mtu, ila hutaki kunielewa. Sijui shida yako nini, unataka nivurugie ndoa.
Na mimi sijasema na kuvurugia ndoa.
Ila
Cha msingi mimi nilivyokueleza ile siku.
hapana, siwezi. Nampenda sana mchumba wangu na tunapendana sana. Korombo, fanya mambo yako.
Mungu tumepata. Hapa nimepata mke mwanangu.
Sawa.
Hapa nimepata mke mwanangu. Mwanangu wewe ni mwema sana. Yaani nitakulipa mwanangu.
Au sio? Yaani pale umeangukia tu. Haina shida mwanangu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Nimechoka kwa kweli. Mara mama kwenye ubora wako.
Nakuona shoga yangu. Hello.
Kwanza haya wateja ndo kama hao.
Jamani shoga yangu. Karibu dada.
Shoga yangu na wateja wako ndugu yangu. Ila ni vizuri uko njiani, wateja kama wote.
Ndio biashara.
Ndugu yangu.
Sasa hivi nimeleta na vijana. Mjenge pale mpaka niongeze na unajua tena maisha sasa hivi shoga yangu.
Mama weka ujaze. Kesha lakini unajua shoga yangu.
Ni magumu. Shoga. Mimi mambo ya kuanza kudai mimi nataka.
Mimi kwanza nina ubuyu.
Kwanza kuchafua shoga yangu.
Nina umbea wa adabu.
Au taka shoga yangu. Hello.
Ndugu yangu, umekaa si mgeni kijijini.
Nikae vizuri shoga yangu.
Sawa.
Nataka ombea huo.
Baba wa watu. Halo, mambo, sijui naongea na fulani, kaambia ndo mimi Kipe. Akaanza, unajua mimi nakupenda, sijui nini. Ndugu yangu, nikasema kabla yule bwana sijamweka hapa,
Nakujua.
uniambie ndugu yangu vipi, na ukumbuke na kujua ya akili yako, ukumbuke shemeji yako, unamjua ndugu yangu
Mimi ndo mwenye mama la mama. Wangu unajua yangu
sijakajua yule, sijakajua. Hapo ndo niambie yule bwana
bali Kwanza na hiki. Si unajua sasa hivi maisha tunaangalia hela shoga yangu sasa hivi na hii.
Sikufiche. Sijaonana naye kwa macho. Ila kwenye simu tunaongea. Ila anavyoonekana ana hela. Anavyoonekana hela anayo. Lakini
Shoga yangu nakwambia nenda kiakili. Uwe mtu mzima shoga yangu, unajua kila kitu shoga yangu.
Eti mama umemaliza.
Hey, nenda kiakili shoga yangu.
Umemaliza.
Upo nyonyo?
Hapa cha msingi ndugu yangu nikajifanya kwamba sitaki, nikampokea mpaka watu, nikafuta na namba. Ila najua atanitafuta. Kama na shida atanitafuta.
Lazima shoga yangu kubali.
Wake nikubali.
Kubali shoga yangu, kubali vizuri shoga yangu, hela tule.
Tutakula, tutakunywa.
Tule shoga yangu. Halo. Shoga yangu tena sasa hivi na kitu kizuri hiki hapa. Upo nyonyo? Unakuja kuniungisha shoga yangu nguo hizi hapa.
Na vile cha kuonyesha onyesha, ndugu yangu sijali.
Kwanza angalia na mikoba sasa hivi nimeleta mikoba kutoka
Namleta hapa hapa tumtisha hasara. Yaani ni hasara.
shoga yangu. Kwanza ukija kitenge sasa 25,000 tuna mambo 50,000. Tena shughuli mimi naijua.
Mama umemaliza.
Ni chini mwenyewe.
Tunagana pasu kwa pasu.
Ndio mimi tena shoga yangu, mimi na wewe.
Nakujua wewe, nakujua kwenye hela.
Mimi masuala ya hela. Ah, hapana shoga yangu. Mimi na wewe tena. Watu usijali.
Vimkoba mkoba, sijui cha 18,000, sijui cha 30.
Umeona kama viatu 10,000 nakupa hela tumia shoga yangu. Ila angalia tu shoga yangu. Usije ukagonganisha magari haya.
Ah, mna siwezi.
Mimi naogopa kesi.
Yule bwana mimi nampenda unajua. Ah, shemeji yako.
Maana wewe ni mchumba wa mtu sasa hivi. Sikaonekana ule aliachwa pale dukani kashawishi vibaya, mimi mpaka nikakuacha sijui na nini, sinajua tena shoga.
Ah, wamaliza mama kwa heri.
Umeona? Haya bye.
Ndio naenda mimi kwa heri.
Haya shoga yangu, wasalimie. Mbea huu kazi. Haya. Tupambane hivyo hivyo. Lakini atajua mwenyewe, maana mimi sijamtuma, atajua mwenyewe. Akiingia mkenge, changanya tu wawili kwa wakati mmoja. Na unajua ni mchumba wa mtu. Ah, mimi sitaki kesi. Atajua mwenyewe. Kajieleza mimi sitaki, oh, sijui nileta dukani, alishawishi vibaya. Oh, sijui na nini. Ah, atajua mwenyewe, mimi hainihusu.
Poa mzee wangu, pole mwanangu. Pole mwanangu. Pole baba. Pole sana.
Pale lakini.
Sema nini? Sikia nikwambie.
Eneo tena.
Huyo mzee mpaka leo haonekani.
Jamaa gani?
Ile siku tumekutana tukaongea, akasema ataendelea. Tukakutana tena tukaongea, anasema ataendelea.
Kwa hiyo majibu kamili hajakupa.
Majibu hajanipa babu na sasa hapatikani.
Kwa hiyo mwanangu kwa unasema kijiweni haonekani. Au kapata ajali mwanangu, labda msela wetu hata hatujui sisi.
Yaani mimi nahisi huyu jamaa amenigeuka mwanangu. Anashinda loji.
Unataka kuniambia inawezekana yaani akafanya fanya ya kwake mtoto kaeleweka afu akageuka. Kafanya kwa chakula.
Nahisi kitu kama hicho.
Hadi mimi waga sipendagi kusikia kwanza story kama hizo sisi.
Sasa fanya kitu kimoja. Wewe si msela wangu. Nafikiri sawa. Tuanze kutembelea ile mitaa.
Hebu tufanye hivyo.
Ngo jamani kimbamba. Ah, ni kimbamba ataisoma.
Sema wewe usio na wasiwasi babu.
Ni kimbamba.
Wewe usio na wasiwasi. Wewe sikia huyu.
Ha. Mama, wewe skipi huyu?
Elia.
Ah. Ha. Ha. Wewe, Elia.
Wewe.
Elia. Huyu si jamaa yetu huyu.
Hivi wewe jamaa. Poa, hivi ni wewe au ni nani?
Si kipo huyu.
Au unaona vibaya?
Kuja nijiangalie zangu.
Mwanangu.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Mwanangu. Mwanangu. Mwanangu uta mwanangu.
Tulia kwanza. Tulia. Tulia kwanza, tulia kwanza.
Mwanangu.
Tulia kwanza, punguza kwanza. Punguza jazba.
Wa.
Punguza jazba kwanza.
Wa wewe.
Punguza jazba kwanza. Tulia kwanza tuongee.
Pasua mwanangu.
Tulia kwanza tuongee.
Nakupasua mwanangu.
Tulia kwanza, tulia kwanza tuongee.
Mwanangu, unajua wewe. Wa.
Sikia, sikia. Tulia, tulia.
Ameakanyaga. Mungu wangu, asije kaniona, asije nikaitwa mami.
Tulia. Kwanza wewe ndio uliyataka. Wewe ndio uliyataka.
Ninataka nini?
Mimi nilikwambia.
Mimi sikukwambia fanya hiyo.
Nilikwambia kama tulia, tulia kwanza.
Wa, sikia, sikia mwanangu. Sikia, hamna kupita mtu mwanangu.
Tulia basi.
Lege kuna
Tulia. Kuna wewe babu, tulia. Tulia basi. Tulia kisha kwanza hii.
wewe
Tulia. Oh, sikia wewe nilikwambia. Nilikuwa nishakwambia. Unataka mwenyewe. Huyo jamaa tulimwambia achukuze fresh.
Nataka mwenyewe.
Wewe ukampa nafasi sijui wewe mwache usifuatilie nini anaweza. Wewe ndio uliyataka. Ah, umeona? Umeona?
Mwanangu wewe.
Ni Yule jamaa usimwamini asilimia zote.
Nini sasa mwanangu?
Mimi si nilikwambia unafuatilia.
Unajua mwanangu kuna
Wewe umesikia kwanza umempa ile kadi, alafu wewe unajifanya sijui wewe unamwamini atakamilisha moja kwa moja. Sasa nilikwambia hivi.
wewe.
Ulisema kwamba hata mimi sio mimi nakukoma wewe tu, hata mimi ni shemeji yangu inaniuma.
Sasa sikia mwanangu, sawa?
Jamaa vipi?
Sasa sitaki urafiki na mtu yoyote, sitaki. Sawa?
Ona.
Sikiliza. Sasa nikimwona natoa roho mwanangu naweka mfukoni.
Yaani mimi mwenyewe inaniuma mwanangu, inaniuma kabisa.
Msingi ambao umesikiliza mwanangu. Mtu unamwambia kamjaribu. Baadaye ningemchunguza mwenyewe.
Yeah.
Nilikwambia, lakini nilikwambia jamaa, nilikwambia kabisa huwa unamfuatilia, usimwamini asilimia zote.
Unalewa nini wakati mwenzako amesha kuacha?
Ah.
Yani hakutaki tena.
Sema nini babu? Haina shida mwanangu. Lakini wewe sawa, sitaki urafiki kuanzia leo mwanangu.
Unampigia nini akiona namba yako tu
Kwa tena umenikataa na mimi. Kwa mimi namwambia shemeji yangu afu na mimi unanikataa.
Kuna ndo wale wale. Sasa unajifanya kumtetea mwanangu.
huyo sio wako tena.
Oa baridi. Mimi napiga hii, napiga chini hapo.
Hata
Wewe hata
Kama utakuja kuniona mimi
usiwaze
upige juu, wewe hata
naongea na wewe babu.
kulipiza
upige juu.
Oa.
kisasi kwa vijembe vingi uko status, kwenye moyo wake una nafasi ize tena, usiwaze kujipiga risasi, usijinyonge, usijigasi, kwenye moyo wake una nafasi ize, usilazimishe, utazeeka vibaya, asikulazimishe.
Pita hivi mwanangu. Baridi mwanangu.
No, no, no. Unaenda mishe mishe, nani analeta malaya, asikubabaishe. Oh, yeah. Amekwacha we, umeachwa, kubali, kubali, utampata wako, mtapendana kwa dhati. Amekwacha we, umeachwa, kubali, kubali,